Ndio nijue pia mimi nikipata mshikaji nijipange.
Alikuwa huwa tunapendaga sana ikiwa usiku, maybe we talk or whatever, tukiwa pamoja tunaangalia vitu tofauti tofauti YouTube, tuna learn. So nilikuwa, unajua sisi wanawake tukiwa tunaona vitu ambavyo viko sweet, unajua unaona, oh look, amempropose hapa, amempropose pale. So, na najua mi napenda surprises, napenda surprise, napenda sana surprise. Kwa hiyo nilikuwa namuonyeshaga sana propose za watu jinsi wanavyokuwa propose, wengine wamepropose hapa, yani vitu ambavyo havitabiriki.
Okay.
Yani nilikuwa namwambia ikitokea siku unataka kunipropose, sitopenda sijui tuvae sare, sijui kuwe na mama, baba, babu, baba, baba. Sasa jamani, ndo namvalisha pete, then imekaa tu fake.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia napenda iwe hivi. So sikutegemea kama angefanya hivyo kwa sababu kwenye apartment, kwa sababu tulikuwa hatutaki kujazana, studio ni padogo na corona and blah blah, so tukachukua apartment.
Apartment. Okay.
So tulikuwa pale wote, nikana rekodi tangia juzi hatulali, nilikuwa nakesha kurekodi nyimbo tofauti tofauti, and hakuniambia kwamba ni kuna chochote kwamba kinatarajia, kwa sababu nilivyokuwa namuaga like ndo naenda kwenye show, bye bye, okay bye, me naotoka, nikaambia, "Where are you going?"
Okay.
Akaniambia, "No, I'm going to take something." Nikamwambia, "Why now? Wakati mimi naenda kwenye show, you know, I sitakuelewa. Why now?" "No, I'm just coming, narudi sasa hivi, sijui ni nini." Then nikasema okay fine. Then mimi nikaenda kwenye show, yeye akaenda na show zake. And then boom, niko kwenye show ndo namaliza nyimbo yake ya mwisho, and then Boss Majay, owner wa TV ya EFM, akaa ananiambia wageukie watu wa band, rap rap, wageukie watu wa band. Then me, I don't know how to rap. I was like, ah. Kumbe ilikuwa nigeukie huku ili yeye atokee nyuma.
Naipania, eh.
Yes, ndo nikamwona musician, right?
Yes.
Yeah, ndo ikatokea hivyo.
Okay, so hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. So, but it's everything you expected. Ilikuwa bonge la surprise.
Sija,
Ilikuwa bonge la surprise.
yes, very very big, lakini sija, ni kwa sababu ni mtu mwenye aibu sana, ni mtu ambaye anaona ni he's a shy guy.
It's very shy.
Yeah, so sijategemea kama angeweza kufanya hivyo mbele ya, yani anaona is the world, Tanzania wataona kuna watu, yani sijategemea kama angeweza kufanya hivyo.
Ilikuwa siku gani? When was this? Ilikuwa siku gani? Ilikuwa mwezi gani?
Mwezi huu, I don't know, yeah, ni mwezi huu kwa sababu ni kama wiki, I think wiki 2 zimepita, sijui, kwa sababu it was Friday.
Ah, okay. It was a Friday of March. Hii March, hii mwezi huu.
Yeah.
Okay, so you know the next question, najua labda umeulizwa sana na watu wa Bongo. So when is
Demand ya friends ni kubwa sana, na ukiangalia wa nini corona, tunaambiwa sijui nini distance, sijui hivi sijui vile, na sisi tulikuwa tunataka tufanye as much as possible kwa sababu umri unaenda, I have to get watoto, blah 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 blah, umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna marafiki wengi, and then especially hata yeye ndo ana marafiki wengi ambao wengi sana ambao wameahidi vitu vingi, huyu anataka kufanya hichi, huyu anataka kufanya hichi.
Chungu mzima.
So akasema no please, subirini, hata kama corona haitaisha kabisa, but tupewe ule free, like hey guys, kuna dawa hii, mtu fulani labda akipata chanjo au akishafanyiwa chanjo ndo ataonyesha labda certificate or whatever, mnaweza mkakusanyika, umeelewa, ili tuweze kufanya kitu kikubwa.
Okay.
So we are waiting for that, lakini.